Kenya vs Tunisia, Africa Cup of Nations under 20. Kenya tena wanapoteza. Simple mistakes, slight mistakes, Kenya bado wanafanya. They are still conceding goals. Wanafunga lakini bado wana concede. So Mark Kinyanjui, we una feel like so far so good, Kenya under 20, the future is bright ama tuache jaba?
Yes. Okay, first of all, hii ni under 20, these are youth tournaments. So with youth tournaments, unajua ideally the first objective ni kupe hawa vijana exposure at international level before they get to the big one. Na the big one tunajua ni Harambee Stars. But heading into hiyo game ya jana, I think I was very disappointed. Kenya ilianza na strong momentum, Hassan Beja na huyo with a brilliant assist kwa isolate defender wake one on one, then akakatia baka Lawrence Okoth Olunga, then akafunga bao. But then I think vitu zilianza kuporomoka time Baron alipeana ile pena. Venye alipeana hiyo pena, from there vitu zikaenda haywire, because I don't understand ni kwa nini, anajua wako Egypt, but ni kwa nini unainua mikono hivi juu? Labda alikuwa afikiria ni Sunday or something. I don't mean it as a joke, but you don't defend in such a situation ukiexpect referee atakuprotect. And that is the same thing that happened with the first leg, kuexpect referee atakuprotect. Wakafunga bao ya kwanza, then from there vitu zikaporomoka. I think for the second goal Baron Ochieng struggled again. Yeye na Bate wakakuwa involved in a mix up again. Hiyo ilikuwa brilliant one on one taking on by the Tunisia left winger. And then by bao ya tatu walikuwa shazima, cause kumbuka pia hiyo bao ya pili bado ilikuwa after kupitwa. Wanjala alihinda Wycliffe Oduor, like alimhinda, and then bao ya pili ikafungwa. So hii yote, as much as we shouldn't really be harsh on them, I think ni msiba wa kujitakia, because the mistakes ndo zimetucost all through. And right now it looks improbable that tuta qualify for the knockout stages. It's not impossible, because wanaweza enda wapige Nigeria na waqualify as one of the best three runner-up teams, but it is highly improbable. I think at this point, I think moods ziko deflated. But for me, I think nikimalizia, I think they just need to learn from this. Juu time utafika senior stage, especially before AFCON 2027 na hii CHAN ya 2025, where we expect some of those players watakuwa part of the team, maybe if all goes well, they need to learn quickly from this, wasirudie hizo mistakes wakienda Harambee Stars, which is the senior level. So hiyo ndo tathmini yangu.
So Evans, do you think coach Anthony Akhulia and Salim Babu, what should they, ni nini ambacho wanastahili kufanya in the future ku make sure like hii team inabaki kuwa composed, au allow simple mistakes venye Mark amesema, amezungumzia, na pia wanafunga lakini wana concede kila time?
Mi nadhani all is not lost because ukijaribu kuangalia, we still have Nigeria to play, of which as much as pia najua vijana watajituma, but result ya hiyo match haitakuwa na impact more because as things stand currently ni kama tuko nje. So for me it's about going to play for pride, to show the continent what the Kenyan talent is all about. Alafu pia kujaribu kuangalia what next after their debut kwa AFCON under 20, because mimi ukiniuliza, our biggest undoing kwa hii tournament ilikuwa ni mental fragility na stage fright. Ukiangalia the way vijana walicheza first match against Morocco, kulikuwa na ule utepetevu, especially defensively, of which ni kitu ambayo a coach plus technical bench inafaa address, because if at all you don't have ball playing center backs, because tunajua football ime transition, si mambo na kupura tena. You build play from the back, na hatujaona hiyo kwa the Rising Stars lately. So I think if I was in Salim Babu's shoes, I'll go back to the drawing board. First of all, target kupiga Nigeria at all costs, because that is the only way he himself anaweza save job yake, because I'm not quite sure whether he might still be there after a tournament ya AFCON, because maybe FKF might consider bringing in a new change. Kumbuka pia last time yule madamu wa Junior Starlets, after kupigwa, speculations zika rise kwamba Yes, Beldine Odemba, kwamba huenda akatimuliwa, of which after kushinda the following match, I think hiyo story ilikanyagiwa chini ya maji.
Beldine Odemba. Chini.
So to me, if I was in Salim Babu's shoe, the first thing I'll do is Encourage the boys kwamba all is not lost, it's not the beginning, neither it's the end. But going forward lazima kwanza a craft ajue defensive strategy. Hiyo ndio kitu imetuangamiza kwa hii tournament kabisa, because ukiangalia we've got the potential ya kufunga mabao, but defensively tuna leak. So a good team is built up from the defensive unit, na hiyo ndio Junior Star, na hiyo ndio team imelack at this stage. Yes.
Okay, Mark Kinyanjui, unasikia Evans jinsi ambavyo amesema masuala ya defense, mkufunzi kusecure his job, Salim Babu. Now the question is, ukiangalia Kenya senior national team Harambee Stars wamekuwa wanafunga ama wanatangulia kufunga, but sasa to defend hiyo bao or those goals inakuwa shida, wanakuja tena wanaachilia. Do you think the Rising Stars chini ya mkufunzi Salim Babu na Anton Akhulia, do you think Salim Babu not being on the touchline pia inaweza kuwa imechangia such simple mistakes kufanyika kule Egypt?
No, I don't think so. Because ukiangalia, I think Akhulia akona CAF A, Salim Babu akona CAF B. So it's a situation where protocols lazima zikuwe observed na wote wanawak pamoja na Godfrey Solo Oduor. So I think it's more of a core management, although on paper Salim Babu, but that is not the point. For me, I don't think Salim Babu inafaa afutwe because you need to consider at the end of the day, this is the first time tumequalify hiyo tournament since 1972.
True.
I mean, this was history for Kenya. So watu I think walikuwa wameset unrealistic expectations that unaenda huko first time of asking. For me, if you look at the way the team was playing, especially against Morocco, walicheza vizuri, huwezi sema walicheza vibaya. The football was very sustainable. Wanajaribu kutafuta spare man hapo katikati, watu kama Wangaya wana control tempo ya game. But at the end of the day, it's more about development ya hawa vijana before waingie senior level. Of course, si wote wataingia senior level.
True.
There are some standout players and they are still learning. They are 18, 19 year olds. I mean, you don't stop. Wenger kuna time alisema you only start judging players wakifika 23 years. Because wakifika 23 ushaanza, umepata game time significant under your belt, then from there you can start being judged. But these are 18, 19 year olds. So I don't think people need to panic. It will all be about the bigger picture. But kitu ya maana ni we need to set up sustainable structures zenye zita ensure every time tuna qualify for these junior tournaments, because that way itakuwa inarahisisha hata kazi ya Benni McCarthy akiangalia talanta yenye anaweza promotisha to the senior team. So I don't think there is any reason to panic. Let us hope against Nigeria, which is highly improbable, they'll do something, and you never know. You never know. It's impossible. I know it's highly improbable. Ndio maana nimesema it's highly improbable, but bado chances zao za kuqualify sahi ni 10% because unajua bado kuna hiyo third best team, so
Yeah, true. Yeah, true.
Best loser.
best loser. So maybe they beat Nigeria in the last day and then they rely on favors from their group A, C and D and then they qualify, but it's highly improbable.
See, yeah.
But the most important thing ni wa learn from this before CHAN 2024.
Haya, hiyo ni kauli yake Mark akiguzia jinsi ambavyo mambo yamekuwa yakifanyika kule Egypt, Rising Stars, lakini wameogopa pia kutajia midfield pale kuna wachezaji pia tuna hype sana because wakifika pale national team sijui wanaogopa ama ni ile stage fright jinsi ambavyo mmesema ama nini, they don't deliver. Kuna wachezaji watu wamewazungumzia sana, tukianza na defense, wakina Amos Wanjala, Byron, wakina Manzur. Okay, Manzur siwezi sema amefanya zile mistakes za kuonekana zile kubwa ama zile zenye zimemexpose sana, but at least ye amekuwa komfiti kidogo. But kuna wachezaji wengine tunawa hype sana, alafu ikifika kwa national team hatuoni. This the same to our senior team. Kuna wachezaji tunawa hype, ikifika pale kwa national team hatuwaoni, wanapotea sana. So sijui itakuwa vipi tukiwind up.
Mimi nadhani kwamba it's high time, najua timu itarudi maybe in the course of the week after ile game yao na Nigeria.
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 But my parting shot is one. We need now to pick up the pieces of What has been left, irrespective of the result yenye tutapata against Nigeria. I think it is a high time we have to stick with the core of that team such that to maintain their progression to the next level, that is the senior team ya Harambee Stars. And to Salim Babu na technical bench yake, I think you've observed the mistakes zenye mmemake so far in the two matches. Kindly try make corrections kwa the last match, at least give Kenyans something to smile about. Yangu ni hayo tu.
Haya. So haya amekuwa makala ya recap ndani ya Pulse Sports Kenya ukiwa nami Ambunya Kingsley Brand.
Osuru Evans mwenyewe.
Mark Kinyanjui Kinyawai.
Haya, kwa sasa ni hayo tu. Bye bye for now.
Adios.
Shukrani.